Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha adhabak. Inna adhabaka aljidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi al-Qur'ani al-Karim: iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu. Hal hadha illa basharun mithlukum Afatatuna sihra wa antum tubsirun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Anatuhusia Allah juu ya suala la takwa, kwa sababu ndiyo mafanikio yetu ya duniani na akhera yalipowekwa hapo. Ametukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 21 aya zake 3 za mwanzo, iqtaraba linnasi hisabuhum, iko karibu sana na watu hisabu yao. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, lakini wenyewe wako katika mughafala, wanapuuza. Hisabu ni kwamba tupo duniani kwa lengo maalum la kutahiniwa, na muda wa kufanya mtihani ni umri wa mtu. Umri ukisha unaondoka, na unaondoka na ulioyafanya. Hayo uliyoyafanya tangu ulipobalighi mpaka siku unakufa ndiyo yanayokwenda kupigiwa mahesabu, alafu yanapigwa thamani, ulipo kiasi gani na nini ulipo. Sasa suala la kuja kwako duniani, hata ukijiona umeishi sana, kuondoka kwako ni muda mfupi tu, karibu utaondoka. Na ukiondoka unaondoka na majumuisho ya kile ambacho kwenye uhai wako hapa ulikifanya. Sasa hisabu zetu za kile ambacho hapa duniani tunafanya ziko karibu, lakini wenyewe tuna mughafala, tunapuuza. Hatujitumi kufanya mtihani wetu tukapata ufaulu wa hali ya juu. Tunadharau na kila tunachokifanya tunakifanya chini ya kiwango au nje ya utaratibu. Kwa hiyo uwezekano wa kufaulu tunaukwepesha, tunaishi kwa mazoea na kufanya mambo ambayo baada ya kupigwa thamani tutakuja kuambukia hatuna kitu. Suala la kujiandaa kufanya vizuri tunalipuuza, tunaghafilika nalo, tunafanya mambo yetu kwa mazoea, kama aya zinavyotuambia, ma yaatihim min dhikri min rabbihim muhdathin, watu hauwajiipo ukumbusho unaosimuliwa kutoka kwa Mola wao, yani ni mawaidha tunayopewa au aya tunazosomewa za kitabu kilichoteremshwa. Illa stamauhu, isipokuwa tabia ya watu husikiliza, wahum yalabun, wakishasikia walichosikia wanakiacha pale pale walipokisikia. Mazingira mengine ya kimaisha wanayafanya kwa mazoea, wanacheza badala ya kubadilika au kufanya vizuri. Sababu inayowapelekea wafanye hivyo, lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimependa zaidi lahu, zimeathiriwa na pumbao. Vile ambavyo vina mvuto katika nafsi ndivyo tunavyovipa kipaumbele, japo vinakuwa havifuati utaratibu sahihi wa dini. Wa asaru najwa alladhina zalamu, na wale wanaodhulumu nafsi zao kwa kufanya vibaya, wakikutana wenyewe faragha huwa wananong'ona, wananong'ona kumsema au kumteta yule aliyewakumbusha. Wanasema hal hadha illa basharun mithlukum, huyu ni mtu kama nyinyi bwana. Hayo anayoyasema yeye mwenyewe anajua hayawezekani. Hicho anachokataza yeye mwenyewe anafanya, hicho anachohimiza yeye mwenyewe hafanyi. Wanasema kama hivi pembeni wanapokutana wenyewe, halafu wanapeana moyo kwa kusema afatatuna sihra wa antum tubsirun, mnarogwa huku mnajiona. Taatuna sihra, mnakabiliana na sihiri. Sihiri wanamaanisha umekaa kumsikiliza mtu kama wewe, ana akili kama ambavyo na wewe una akili. Inakuwaje umruhusu mtu akili yake itawale akili yako wakati na wewe una uwezo wa kufanya kama ambavyo yeye anafanya? Yeye anafikiri na wewe unafikiri, kama kasoma na wewe umesoma, na pengine inamkinika wewe umesoma zaidi kuliko yeye. Sasa wanapeana moyo, yote yale waliyoyasikia wanayaacha pale pale, wanaendelea na yale ambayo kwao wao ndiyo ada, ndiyo mazoea. Ndugu zangu katika imani, hata tukipitia Qur'ani mifano mingi, hasa kwenye visa vya mitume tunakuta mifano hii, na ndio maana Allah akatuwekea na sisi kwenye umati wetu hili jambo ambalo lilikuwa ni lenye kuzoeleka huko nyuma, na sisi tunaenda nalo vile vile.
Allah ametusimulia kwenye aya nyingi zinazozungumza visa vya mitume. Nitatoa aya chache tu. Mfano katika sura ya 11 aya ya 25 na zinazofuata mbele yake, Allah ametusimulia kisa cha Nabii Nuh. Asema, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin, tulimtuma Nuhu kwa watu wake ambao walikuwa wamepotea, wanakosea. Kaja mjumbe wetu kawafikishia ujumbe, kawaambia, ndugu zangu, mimi ni muonyaji, nimetumwa kwenu. Aniabudu llaha, mnatakiwa muache ushirikina, mumwabudie Allah aliyeumba. Allah aliyewaumba hapendi hizi ibada mnazofanya. Aniabudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, muabudieni Allah peke yake, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa na nyinyi viumbe zaidi yake yeye aliyewaumba. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mimi ninakuogopeeni mkenda na mwendo wenu huu mpaka mkafa nao, mtapata adhabu inayouma siku ya mwisho. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakubwa waliokufuru katika kaumu yake. Neno almalau linamaanisha kama tunavyolizoea sisi, waheshimiwa, wakubwa wa nchi. Na Allah husema katika Qur'ani, wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimia liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun. Kwenye kila mji, kila zama, tangu huko zamani, kwenye miji wale wanaoitwa wakubwa wake ndio wanaoyasimamia makosa, ndio vinara wa kusimamia upotovu. Hujihisi wana nguvu na wao ndo wenye kauli ya mwisho. Kwa hiyo hawataki kuya implement yale ya Allah, wana implement yao wao. Kwa hiyo wanafanya makosa liyamkuru fiha, ili wafanye vitimbi katika nchi zao vya kuwatoa watu kwenye mwongozo wa Mola wao muumba na kuwaelekeza kwenye mwongozo wanaoutaka wao. Kwa hiyo waheshimiwa wakati wa Nuhu wakasema, ma naraka illa basharan mithlana, wewe huna jipya kwetu, hatukuoni zaidi ya kwamba wewe ni binadamu tu kama sisi. Ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badiya rai wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Nuhu, huna zaidi juu yetu, huna maajabu, ila wewe ni mtu kama sisi. Wewe ni mtu kama sisi. Kama unajifanya una akili, huwezi kutuzidi sisi akili. Kama unajifanya umesoma, si tumesoma zaidi. Kwa hiyo hakuna jipya utakalotuletea. Wewe ni mtu kama sisi. Jengine, wama naraka tabiaka wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna, hatuoni katika waliokuunga mkono kwenye hiyo kampeni yako, hicho unachohubiri, wanaokufuata ni watu wa ovyo ovyo, duni duni, wenye akili zao hawakufuati, wanakufuata watu duni duni tu, maskini maskini, walioshindwa maisha, hawana matumizi, ndo wanakusikiliza. Watu wenye maisha yao hawawezi kukusikiliza. Baadhi ya rai, wanaokufuata wewe hawana upeo wa kufikiri. Kwa hiyo unalowaambia wanadaka tu, unalowaambia wanachukua tu. Wama nara lakum alaina min fadlin, wala hatuoni kwamba nyinyi ndo mna utukufu kutushinda sisi. Sisi ndo watukufu wakubwa wa nchi hii. Kwa hiyo hujivunia watu walichonacho, walichokizoea, kipya wakakikataa. Ma yatihim min dhikri min rabbihim muhdathin illa stamauhu wa hum yalabun, hawasomewi ukumbusho unaosimuliwa ambayo yanakuwa ni maneno mawaidha yanayotoka kwa Mola wao, ila huyasikiliza alafu wakaendelea kucheza. Kwa hiyo hizi ndo kauli ambazo walijibu wakubwa wakati wa Nabii Nuh.
Na mtiririko wa kisa cha Nabii Nuhu ni mrefu mno kiasi hauwezi kuenea kwenye muda wa hutuba ya Ijumaa. Lakini tuchukue na mfano mwingine wa mtume vile vile ambaye katumwa kwa watu wake, Nabii Shuaib alayhi salam. Allah anatusimulia, wa ila Madyana akhahum Shuaiba, tulimtuma katika mji wa Madiana ndugu yao Shuaib. Faqala ya qaumi abudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, akawaambia enyi watu wangu muabudieni Allah. Na wote hawa wana ibada za masanamu katika miji yao za matofauti tofauti. Masanamu ndo miungu, wakielekezwa kwenye Mungu wa kweli wanamkataa. Tabia walizonazo walizorithi kwa wazee ndio bora, wakipewa tabia bora za Mola Muumba wanazikataa. Muabudieni Allah aliyeumba, hamna mola mwingine zaidi yake. Halafu akawaonya na makosa ya dhuluma walokuwa wanayafanya. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin, msiwanyang'anye watu. Wakati wa Nabii Shuaibu kulikuwa kuna makosa ya unyang'anyi, upunjaji kwenye vipimo, mambo ya ujambazi na vitu kama hivi. Mtu hutafuta yeye maisha mazuri hata kama kwa kuwadhulumu wengine wengi. Akawaambia watende haki, wawe waadilifu, wasidhulumiane. Baada ya mtiririko mrefu wa aya za maneno ya Shuaibu kwa watu wake, watu wake wakamwambia, ya Shuaibu, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimu rashid. Shuaibu, unamaanisha ya kwamba swala zako unazoswali swali ndizo zinazokuamrisha utukataze kufanya ibada kwa mtindo waliokuwa wanaabudu wazazi wetu? Ibada hizi ndo tumewakuta nazo wazazi wetu wanafanya hivi. Wewe unataka kutufundisha mtindo mpya wa ibada, wewe nani? Asalatuka, hivyo hizi swala zako unazosali, taamuruka, ndizo zinazokuamrisha annatruka ma yaabudu abauna, utukataze kuabudu walivyokuwa wanaabudu wazazi wetu. Jengine, swala zako zinakuamrisha au an nafala fi amwalina ma nasha, unatuingilia mpaka kwenye matumizi ya mali zetu, utufundishe wewe utaratibu wa kuchuma, kumiliki na kutumia. Innaka la anta alhalimu rashid, unajifanya ni mtu mpole muongofu, yani sote tumepotoka tukusikilize wewe, wewe ndo uliongoka. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi rahisi, na kauli hizi zinasimamiwa na wakubwa ambao maneno yao wakishusha kwa wadogo yanakuwa ni sheria. Pia ukaendelea mtiririko baada ya Nabii Shuaibu kujenga hoja kwenye maneno yake, kutetea kauli yake, wakamwambia ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina dhaifa. Ndo yale yale walioyasema watu wa Nuhu. Ya Shuaibu, ewe Shuaibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu, maneno mengi unasema lakini hatukuelewi, hatuyafahamu maneno yako mengi unayoyasema. Wa inna lanaraka fina dhaifa, alafu sisi tunakuona wewe kwetu sisi huna thamani, wewe ni mtu dhaifu tu kwetu. Walaula rahtuka, na kama si jamaa zako tunaowaheshimu, familia yako, wazee wako ambao tunawaheshimu ni wenzetu, la rajamnaka, tungelikusha kukuua zamani. La rajamnaka, maana tungekupiga mawe. Hiyo ndiyo hukumu ya kifo ya watu wa zamani, rajmu. Kama si watu wako, tunawaheshimu watu wako, lakini tungeshamalizana na wewe. Wama anta alaina biaziz, na wewe hutushindi. Kwa hiyo ni kama kwamba wamemgomea, mawaidha yote yaliyotoa hayakusikilizwa, watu wana yao walioyazoea, wakamkatalia mtume wa Allah. Na mitume wote ambao Allah katusimlia visa vyao viko katika sura kama hii. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, ndugu zangu watukufu, Allah ametuambia katika Qur'ani tukufu, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Tafsiri ya aya ni kwamba mwanadamu huwa anaomba shari kwa namna ile ile ambayo hutumia kuomba kheri. Huomba shari kama anavyoomba kheri. Hii ni kwa sababu mwanadamu ni kiumbe mwenye pupa. Wayad'u al-insanu bisharri, mwanadamu huwa anaomba shari, anaomba mabaya dhidi yake. Duaahu bil khairi, kwa namna ile ile anayoomba kheri. Yani anaomba jambo kwa msisitizo, kwa maneno na vitendo, jambo ambalo huwa ni shari kwake, lakini yeye huwa hazingatii kwamba hichi ninachokitafuta, hichi ninachokikimbilia, hichi ninachokihangaikia kwangu mimi kitakuwa na matatizo baadaye. Wasifu wa nje akiona hili jambo ni zuri, mbona linapendwa na wengi na mimi ninalitaka, basi anahangaika, anamuomba Mola wake ampe jambo hilo. Hapimi hili jambo, misingi ninayoliendea hili jambo, halali haramu, ndilo au silo, mradi yeye madam liko na wengi, anasema kifo cha wengi harusi. Anaomba shari mwanadamu kama anavyoomba kheri kwa sababu ya papara yake. Wakana linsanu ajula, mwanadamu ni kiumbe mwenye papara. Hii ina maana gani ndugu zangu katika imani? Hakai mwanadamu akasema Mungu niletee adhabu, wala hasemi Mola wangu mimi naomba uniue au naomba hivi, lakini hufanya vitu vinavyokubaliana na akili yake kwa mapenzi kabisa, lakini vikawa vinamuua. Yeye anavipenda lakini vinamuua. Mifano ni mingi. Hata mtu akiwa na hobi ya kuvuta sigara tu, au kwenye starehe zake anapenda na yeye awe anakunywa kunywa pombe, anavuta bangi, anafanya mambo ambayo yanafanywa na wengi, ni mambo ambayo yana madhara, lakini mwenyewe huyafanya kwa bidii, kwa nguvu kubwa, kwa mali, hali na mali, yakamdhuru. Au hata kama ni dua anaomba kwa Allah, ataomba jambo mwanadamu, anamuomba Allah mwenyewe, lakini jambo analoliomba kwake yeye ni tatizo, lakini ataomba kwa kung'ang'ania na kung'ang'ania na kung'ang'ania apewe hilo jambo, wakati Allah subhanahu wa ta'ala huwa hapendi kumuona kiumbe wake anajidhuru mwenyewe, anajipeleka kwenye jambo linalomwangamiza. Kwa hiyo anang'ang'ania pahala kashika, anataka hapo hapo, kwa sababu ya kuangalia mazoea. Haya ndo mambo ambayo yaliwaathiri watu waliopita mpaka wakafika kuangamizwa, kwa sababu walichokizoea, wanachokipenda, Wakakiona ni bora zaidi kuliko kile wanachoambiwa ambacho hawajakizoea na hawakukipenda, wakakikataa. Wakakataa kheri, wakang'ang'ania shari mpaka ikawaondoa duniani. Na si kuondoka duniani tu, kuondoka duniani kila mtu anaondoka, lakini anaondoka duniani vibaya. Akiondoka hapa anakokwenda ana kesi nzito ya kumtia hatiani, anakwenda kutafuta adhabu ya kudumu. Ndugu zangu katika imani, mafanikio yetu katika hii dunia Allah ameyaweka kwenye dini. Unapofanya mambo yako kwa misingi na taratibu ya dini, ndo yanakuwa yanahesabiwa ni ibada, umeabudu. Tukiondoka hapa mbele tumeandaliwa siku ya malipo. Allah anakwenda kuwalipa waja wake waliomwabudu. Yale mambo uliyoyafanya kwa taratibu za dini, aliyetuletea dini siku hiyo anafanya ukaguzi, kama yamefiti kwenye viwango, hiyo ni kazi yako, itakuwa nzuri, unalipwa. Faida yake unaiona huko, unapata nafasi nzuri ya maisha ya milele peponi inshallah. Lakini unapofanya mambo yako kwa mazoea, kwa mujibu wa taratibu zetu za kurithi, wazee wetu walifanya hivi na sisi tukafanya, taratibu za nchi zinataka hivi na sisi tukafanya, kumbe tunafanya mambo yako nje ya utaratibu wa dini. Ndani ya kufanya kwetu tunafanya masia, tunapata dhambi, tunamuudhi Allah, lakini kwa sababu ni mambo yako mjini yanasimamiwa, tunaona ya kawaida tu. Tunatumia muda wetu mwingi, nguvu zetu, mali zetu kwenye mambo ambayo hayana tija na sisi. Kwa hiyo ni sawa sawa kwamba tumemuomba Allah shari kama tunaomba kheri vile. Hatimaye siku unafumba jicho, umri umeisha, kazi ulioifanya hapa yote inakuwa haina faida na wewe. Unakokwenda umejipeleka katika mahala pa maangamizi, matatizo. Kosa ilikuwa ni kudharau mambo, umeacha procedure, hukufuata utaratibu. Wanaokwenda kulipwa na mlipaji ni mmoja tu, zinakaguliwa kazi zao walizozifanya, kama zimefuata utaratibu na kama zimekidhi viwango, ndo unalipwa. Kufanya mambo kwa mazoea nje ya utaratibu wa dini, unakuwa ndo mwenyewe umefanya tu kwa sababu umezoea. Ukenda na mambo yako huko hayakubaliwi. Kwa hiyo umejituma sana, umeishi muda mrefu katika ardhi hii, lakini ulioyachuma ukifika kule yanaambiwa hayana viwango au yako nje ya utaratibu, hayastahiki kulipwa. Umeishi sana, umefanya mengi, lakini yote hayakukusaidia. Kwa ndugu zangu, suluhisho la matatizo haya tunatakiwa tuwe werevu wa kuisoma dini yetu. Tusiishi kwa mazoea, tuisome dini yetu, halafu yale tunayoyasoma tufanye maamali zetu kwa mujibu wa weledi. Utakapojifunza kitu ukakifahamu, lazima utabadilika. Utajua ufanyeje jambo lako ili likubaliwe, na ukilifanya vipi litakuwa ni lenye kukataliwa. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama akasema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Suala la kutafuta elimu, kusoma ni faradhi, ni lazima. Jambo ukiambiwa faradhi, maana yake ni jambo la lazima. Usipotekeleza una kesi na itakugharimu. Kusoma nako ni lazima, ni faradhi. Lakini kusoma kupi kuliko faradhi? Kusoma kuliko faradhi kwa Muislamu mwanamme na mwanamke ni kuyasomea yale ambayo ni faradhi kwake. Kama umefaradhishiwa sala, sala ni faradhi na ndiyo inayokwenda kukaguliwa mwanzo kuliko ibada zote ulizofanya. Lakini utaswali vipi swala iwe ya kiwango ikubaliwe wakati huna ilmu ya sala, huna fiqhi ya sala? Kwa hiyo kama unataka kutekeleza faradhi ya sala, lazima sala uisomee, uwe na elimu ya ile sala, ufanye kitu ambacho una elimu nacho, kitakuwa kizuri, kina kiwango, kitapendeza, thamani yake itakuwa kubwa. Usifanye kwa mazoea tu, hapa watu wanainama na we unainama, wanainuka na we unainuka, hujui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo kama swala ni faradhi na elimu ya swala ni faradhi, lazima swala uisomee ndo uweze kuiswali vizuri. Umefaradhishiwa funga, funga ni faradhi. Kwa hiyo elimu ya funga ni faradhi kwako pia, lazima funga uisomee, ufanye kile kitu ukiwa una elimu nacho. Na mambo mengine yote ya faradhi yanahitaji ujitume kuyasoma Uyafanye kwa weledi. Kama utakuwa unafanya kwa mazoea tu, mara nyingi utakuwa unafanya makosa kwenye kutekeleza kwako. Na kama utakuwa una makosa mengi kwenye utekelezaji, kazi yako itakuwa thamani yake ni ndogo, au itapoteza thamani kabisa, iwe ni zero. Umeishi sana hapa miaka 50, 60, hata 100 kama Allah atakuweka, lakini miaka yako yote hiyo uliyoyafanya ndani ya muda mrefu yatakuja kuwa hayana thamani, hayakubaliwi. Suluhisho la yote tunatakiwa tusome. Kwa hiyo tuugawe wakati wetu angalau mara tatu. Wakati wetu wa kila siku yenye saa 24 tuugawe mara tatu. Tutenge wakati kwa ajili ya kusoma. Hata ukisema dakika 30 asubuhi nzitumie kusoma aya za Qur'ani japo mbili, nijue maana yake, nijue tafsiri yake, nijue taawili yake, zinatosha dakika 30 kila siku asubuhi. Na ukisema na jioni nipate dakika 30 hizi nizitenge kwa ajili ya kusoma mlango mmoja wa fiqh, nijue habari ya udhu, nijue habari ya fiqhu zaka, nijue hiki, inatosha dakika 30. Ukifanya dakika 30 na 30 asubuhi na jioni, hilo litakuwa saa moja umelitumia kwa kusoma. Si haba kuliko kila siku wewe huna taimu ya kusoma, siku zinapita tu, siku zinapita, hujui chochote. Kama kila siku unasoma vitu viwili, kimoja asubuhi, kimoja jioni, baada ya mwezi una vitu 60 unavijua. Unakuwa sio mpumbavu kuliko kwenda na mambo yako tu ya kutafuta riziki au mambo ya starehe zako tu, halafu ukasema unafanya na ibada. Ibada zenyewe ziko nje ya utaratibu, hazina kiwango. Unakuwa unapoteza wakati wako, na hatimaye siku utakapokuja kuhitaji malipo ya ulichokifanya, utakapokuja kuhitaji summation ya dakika ulizotumia, unaambiwa una 0 au una 5%. Si jambo la busara mtu kuwa aliyepewa akili akawa na matokeo kama hayo. Kwa hiyo tutenge wakati katika muda wetu wa saa 24, tuseme huu tunautumia kwa ajili ya kutafuta ilmu, kusoma. Na huambiwi kutwa nzima usome. Huwezi kusoma vitu vyote siku moja, lakini kila siku uwe na muda unajifunza kitu kipya. Leo kimoja, kesho kimoja. Kwa muda wa mwezi ambao una siku 30, una vitu 60 unavijua, kama kila siku umesoma viwili. Maisha yako yakawa hivi, we unakuwa ni mtu mwerevu sana. Tutenge wakati kwa ajili ya kutafuta elimu, ndugu zangu. Halafu tutenge wakati kwa ajili ya ibada, maana kuna ibada nyingine za faradhi, hizo za suna mwenyewe kama umejitosheleza hiari yako. Lakini pia suna zina umuhimu wake, kwa sababu siku ya Kiyama hizi faradhi zinakaguliwa, zinatakiwa zikutikane ziko perfect. Kama kuna mapungufu yenye kurekebishika kwenye faradhi zako, hizi suna ndo zinafidia, zinajaliza. Faradhi zina makosa yanarekebishika, cha kurekebishia suna huna, bado una deni, na kama una deni gharama yake ni kuadhibiwa. Kwa hiyo lazima tutenge muda kwa ajili ya ibada. Kwanza tusome, halafu tukiingia kwenye mambo ya utekelezaji tuingie kwa weledi, tunafanya vitu tunavyovielewa. Na tatu, tutenge muda kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa sababu madam tu hai kuna mahitaji mengi yanatuhitaji sisi na wanaotutegemea. Hivyo ndo vitu muhimu, muhimu vitatu: elimu, maisha na ibada. Ayuha al-ikhwatul amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a.
Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.